Karibuni watazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali vya Kidodi Podcast, na leo tutakuwa na makala maalum nyingine ambayo tumeitayarisha hapa katika Kidodi Podcast. Moja katika makala hayo ni kuzungumza suala la foreign policy ya Tanzania. Kama mjuavyo, serikali yetu ya Tanzania kupitia muungano uliofanyika mwaka 964 baina ya Tanganyika na Zanzibar kuliundwa serikali ya muungano, na katika serikali ya muungano iliyoanzishwa na waasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere pamoja na Abeid Amani Karume waliunda wizara mbalimbali za wizara za muungano ikiwemo na suala la wizara ya mambo ya nje. Natumainia kama nchi au kama ni taifa, kila nchi inaweka utaratibu wake kwa ajili ya kuandaa sera ya mambo ya nje. Kutoka mwaka 964 baada ya muungano wetu kukamilika baina ya Tanganyika na Zanzibar, naamini wazi kwamba serikali ilikuja na utaratibu maalum kabisa wa kuandaa sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Natumainia sera hiyo wakati ule iliundwa katika mifumo tofauti na sera ambazo zimekuja baadaye. Na moja katika sera zilizotengenezwa wakati huo, kwanza kuhakikisha Tanzania haifungamani na upande wowote, na vile vile kuhakikisha Tanzania ina uhusiano na mataifa mbalimbali duniani ambayo yatapenda kuwa na uhusiano na Tanzania katika masuala ya kidiplomasia. Naamini wazi kabisa katika wakati huo Mwalimu Nyerere kwa kushirikiana na wenzake walikuja na sera ya wakati ule ya kuandaa jinsi gani Tanzania itavyokuwa na uwakilishi katika mataifa ya nje. Nashukuru sana wakati ule kuliundwa wizara hiyo, na wizara hiyo majukumu yake makubwa ni kuboresha na kuratibu masuala yote ya foreign policy ya Tanzania nchi za nje. Lakini hata hivyo, kama unavyojua, wakati huo serikali ya Tanzania wakati ule ilikuwa imeingia katika gurudumu la uhuru wa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo moja katika sera yake kubwa wakati ule, nakumbuka wakati sera zinaandaliwa, ni suala la ukombozi wa barani Afrika. Na kama mnavyotambua, nchi yetu ina historia ndefu sana ya kutoa nchi yake katika kama kituo cha ukombozi wa bara la Afrika, hususan kusini mwa Afrika. Kwa hivyo Tanzania kupitia utawala wa awamu ya kwanza wa baba wa taifa ilichukua jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba moja katika foreign policy yetu ni kutizama jinsi gani ambavyo tutaweza kuhakikisha kwamba baadhi ya nchi za Kiafrika zinapata uhuru. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na ya pili ilikuwa ni suala ambalo lilitengenezwa wakati ule kwamba hatutofungamana na upande wowote na hatutakuwa na ushirikiano mbaya na taifa lolote duniani ikiwa taifa hilo litakuwa na maslahi ya Tanzania. Kwa kuzingatia hayo yote ambayo yameandaliwa kwa wakati huo kuhusu sera yetu, lakini Tanzania vile vile ilikuwa na nafasi kama mshiriki wa kwanza kabisa katika kuunda jumuiya ya African Union ambayo ikiitwa OAU wakati ule, na ilikuwa ndio katika wanachama wa awali na walioshiriki katika kuandaa jumuiya ya African Union. Hata hivyo, kutokana na position yake na sehemu yake, Tanzania vile vile iliingia katika masuala ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ni jumuiya ya kikanda ambayo ilikuwa inajumuisha nchi tatu ambazo zilipata uhuru katika miaka ya 1960 ikiwemo na Tanzania ambayo imejumuisha baina ya Tanganyika na Zanzibar. Na nchi hizo zilikuwa Kenya, Uganda na Tanzania yenyewe. Pia vile katika muundo wa jumuiya hii Tanzania ilifuata sera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyoanzishwa, natumainia kama kumbukumbu ziko sahihi, ilianzishwa katika miaka ya 1963 baada ya Kenya na Uganda kupata uhuru. Yeah. Mbali ya hayo, kama Tanzania kama ni taifa vile vile lilikubali kuingia katika Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika. Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika ulikuwa ni uwakilishi ambao wa mataifa yote huru ya barani Afrika yalikuwa na uwezo wa kujiunga kutokana na makoloni yaliyotawala katika bara la Afrika. Kwa hivyo pale Tanzania vile vile ilijiunga na kupeleka sera zake na kukubalika kama mmoja wa wanachama wa jumuiya hiyo. Kwa hiyo sera yetu wakati ule iliingiliana vile vile na vita baridi katika dunia, na vita hivi viliandaliwa na mataifa makubwa yenye nguvu za kiuchumi na kijeshi. Kwa hivyo mstakabali na mtizamo mkubwa wa taifa letu ukiangalia na ukiutizama moja kwa moja unauangalia kwamba taifa la Tanzania lilisema sisi tutafanya uhusiano wowote na nchi yoyote duniani ambayo itakuwa na maslahi na taifa letu. Kwa hivyo tulikuwa tumefungua ukarasa mpya vile vile wa kujiunga na nchi mbalimbali katika uhusiano wa kibalozi, na vile vile tusisahau kwamba Tanzania vile vile ilikuwa ni mshiriki katika kuunda Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu ilikuwa mwanachama baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, na Tanzania ikaomba kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa kwa kutumia muungano wa nchi mbili. Kwa hivyo hapo vile vile Tanzania vile vile ilitanua sera zake kwa wakati ule na kutizama jinsi gani ambavyo Tanzania itakuwa na ushiriki na uwakilishi katika Jumuiya ya Umoja wa Mataifa pamoja na jumuiya zilizokuwepo ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ambazo na uwakilishi ambazo zitafanya kazi nchini Tanzania. Hata hivyo, bado vile vile Tanzania ilikuwa ni koloni la Mwingereza, ambapo wakati huo Jumuiya ya Madola ilianzishwa kutokana na nchi zilizotawaliwa na utawala wa Kiingereza. Kwa hivyo Tanzania vile vile ilipata fursa ya kujiunga katika eneo hilo kama mwanachama wa Jumuiya ya Madola, na vile vile Tanzania ilikuwa na mahusiano na Jumuiya ya Nchi za Ulaya ambazo vile vile wakati huo zimeanzishwa, na Tanzania ilikuwa na nafasi yake kuanzisha na uhusiano wa Jumuiya ya Nchi za Ulaya pamoja na wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Ulaya ambao hawa walikuwa wana uhusiano wa moja kwa moja na taifa la Tanzania. Sera yetu ya kwanza iliandaliwa kwa misingi namna hiyo, na baada ya kipindi fulani ambacho mabadiliko ya dunia na mtiririko wa dunia ulivyokuwa unabadilika, serikali kupitia kamati zake mbalimbali na kupitia baraza la mawaziri pamoja na bunge zilikuwa zinafanya marekebisho mbalimbali ya sheria ya Tanzania katika mahusiano ya kimataifa. Kwa hivyo tuliona marekebisho mbalimbali yalipita, yalifanyika na yalifanyika kwa sababu maalumu kutokana na mabadiliko ya dunia. Kwa hivyo sera ya pili ya serikali yetu ya Tanzania ya sera ya nje baada ya kipindi cha Mwalimu Nyerere na kuingia Ali Hassan Mwinyi ambaye alifata kidogo mabadiliko ya sera ya Tanzania kutoka kwa Mwalimu Nyerere ambaye aling'atuka mwaka 985 akamwachia rais wa pili wa taifa letu la Tanzania Ali Hassan Mwinyi marehemu, ambaye na yeye alifata nyayo vile vile zilizoanzishwa na rais baba wa taifa Mwalimu Nyerere, lakini vile vile alitizama maeneo gani ambayo yana kasoro ya hapa na pale ambayo yanaweza kufanyiwa marekebisho makubwa. Kwa hiyo kwa mwangalio huo wa moja kwa moja, Mwinyi alikamata nchi na akaikabidhi nchi kwa Benjamin William Mkapa ambaye sasa ni marehemu, katika uchaguzi wa vyama vingi uliofanyika 995. Baada ya hapo serikali ilikaa tena na kuangalia mapitio mbalimbali ambayo yalikuwa yanahitajika yafanyike kutokana na mabadiliko ya dunia ambayo tulikuwa tunayahitaji, na wakati huo taifa kubwa lenye nguvu za kijeshi na mamlaka katika dunia, taifa la Sovieti lilianguka mwaka 89. Kwa hivyo mabadiliko mengi yalitokea katika nchi mbalimbali barani Afrika ikiwemo Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa hivyo serikali ilikaa na kutafsiri na kuandaa sera mpya ya mambo ya nje ambayo sera hii iliandaliwa katika kipindi cha utawala wa Benjamin Mkapa. Hata hivyo, baada ya kuondoka kwake, sera hii iliendelea katika kipindi cha awamu ya nne ya utawala wa Jakaya Kikwete, ambaye vile vile naye alichukua nafasi kuangalia kipi kibaya na kipi kizuri ambacho kitaendana na matakwa ya serikali yetu kutokana na mazingira ya dunia ilivyo. Kwa hivyo sera ya pili iliyoandaliwa na Rais Mkapa iliendelea hadi katika kipindi cha Jakaya Kikwete ambapo kuliandaliwa rasimu mbalimbali katika vyanzo mbalimbali vya kuhakikisha kwamba sera ya Tanzania inabadilika. Kwa hivyo sera ya hiyo iliendelea, na baada ya hapo serikali ilitafsiri upya umuhimu wa kuangalia kipi kipi ambacho kinaendana na dunia, na Tanzania ni nchi ambayo inataka kuwa na jumuishi katika jumuiya mbalimbali za kimataifa, ikiwemo jumuiya nyingine ambazo imejiunga, kwa mfano SADC, COMESA na jumuiya nyingine zote zenye uwakilishi katika bara la Afrika, hususan katika kanda yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo serikali ilikaa na kutafsiri na kusema sasa wakati umefika, ni wakati mwafaka kabisa wa kutizama, je, tufanye nini zaidi ili kuboresha sera hii ya mambo ya nje. Kwa hivyo rasimu ya tatu ya sera ya Tanzania iliandaliwa, na iliandaliwa kutokana na mazingira ya wakati na kutokana na mabadiliko ya dunia, hususan kutokana na mabadiliko ya kiuchumi ambayo yanajitokeza duniani kote. Je, tulitizama tunataka nini katika ramani ya dunia kama ni taifa la Tanzania? Je, tunahitaji nini zaidi kama Watanzania ambao tunataka kuingia katika uchumi jumuishi duniani? Kwa hivyo lazima tukubali kwamba sera zetu zibadilike na ziendane na wakati kwa kulinda maslahi ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo serikali ilikaa tena na kutizama yapi mazuri ambayo yataweza kurekebishwa katika masuala ya sera ya nje. Kwa hivyo katika kipindi kuanzia mwaka 2001 na kuendelea, serikali ilikaa na kuandaa rasimu mbalimbali na majumuisho mbalimbali ambayo ya kufanya kwamba serikali ibadilishe sera yake ya nje. Na moja katika mengi yaliyofanyika kuangalia kwamba tunataka nini katika uchumi wa Tanzania. Tanzania itasimama wapi katika suala la mambo ya kiuchumi. Na hapo serikali ilikuja na kitu kipya kabisa ambacho tunajivunia kuwa nacho, diplomasia ya uchumi, kutokana na mazingira na hali halisi ya dunia na wigo ambao utaifanya Tanzania kukaribisha wawekezaji kutoka nje na kukubali kwamba taifa letu ni sehemu mojawapo ambayo itaweza kukubalika kwa wawekezaji kuja kuwekeza kutokana na sera yetu ya uchumi na sera ya ndani ya taifa letu. Kwa hivyo hapo sera iliandaliwa nyingine mpya ikafanyiwa marekebisho, na katika taratibu za nchi yetu sera zote zinaandaliwa na wataalamu kupitia katika sekta tofauti ambazo zinakaa na kuangalia na kufanya uratibu wa kuangalia kipi ambacho tunaweza kukibadilisha kutokana na hali halisi ya nchi yetu. Kwa hivyo sera ikipitishwa inaanza katika mfumo wa wizara kuandaa uratibu na kupitisha yale ambayo yanatafanywa mabadiliko. Baada ya hapo ile sera inapelekwa katika baraza la mawaziri kujadiliwa na kuangaliwa, je, hii sera yetu itatufikisha wapi huko tunakutaka mbele. Baada ya hapo, natumainia katika mfumo wa serikali yetu bunge linahusika na kuangalia yale ambayo tunatakiwa kuyafanyia marekebisho katika sera ya mambo ya nje. Hilo ni mojawapo tu katika mtiririko ambao unapitia katika kuangalia yale ambayo serikali inaangalia na sera yetu ya mambo ya nje. Lakini kinachofurahisha zaidi katika yote haya ambayo nayazungumza katika makala yangu ya leo hapa, tunazungumza kwamba serikali iliona muhimu mkubwa sana wa kutizama, je, kitu gani kipi ambacho tunakihitaji kwa wale ambao wataingizwa katika sera hii. Na hapo tunaishukuru serikali kwa kuzingatia umuhimu uliokuwepo wa kuangalia Watanzania waishio nchi za nje ambao hivi sasa wana makazi katika nchi mbalimbali duniani. Je, tutawashirikisha vipi katika eneo hili? Serikali iliangalia kwamba katika sera yake mpya ambayo sera hii imevumbuliwa rasmi mwaka huu baada ya toleo la serikali la gazeti la mwaka jana mwaka 2024, serikali ikasema sasa kuna nafasi kubwa sana ya kujumuisha Watanzania walio nje kupata nafasi kubwa sana ya ushiriki katika maendeleo ya nchi yao. Swala hili ni zuri kabisa katika diplomasia ya uchumi na diplomasia ya kizalendo kabisa na ya utandawazi katika kuzingatia sera ya Tanzania nchi za nje. Kwa hivyo napenda kuishukuru serikali kwa kuangalia eneo kubwa sana la kuwatizama diaspora wa Tanzania ambao wako nje, na hawa diaspora wana uzoefu wa hali ya juu kabisa katika masuala ya kuwepo kwao katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hivyo sasa tuna sera yetu hii mpya ambayo vile vile imejikita Katika masuala ambayo ya kuhakikisha kwamba balozi zetu za ndani na balozi zetu zilizokuwa nje ya Tanzania zinatumia nafasi yake kuitangaza sera hii kimataifa na sera hii iweze kutumika ipasavyo kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo tunaishukuru Wizara ya Mambo ya Nje kwa kukaa pamoja na stakeholder wengine ambao walifikiria wazo la kubadilisha sera hii ya tatu ambayo majumuisho yake yamekuwa ni makubwa sana kwa sababu ina utanuzi mkubwa sana ambao unahitajika kufanywa kazi kwa kina kirefu sana. Lakini hata hivyo, kutokana na sera hii kuwa ni sera bora kabisa kuandaliwa katika kipindi hichi cha mabadiliko makubwa ya dunia ya karne ya 21, ninachoomba ndugu zangu wa Tanzania waliokoko ndani Tanzania na ndugu zangu diaspora ambao wako nje kutizama uhalali wa taifa letu, kitu gani ambacho kinaleta majumuisho ya taifa letu la Tanzania katika masuala ya kimataifa. Tukiweza kuilinda sera hii na kuitangaza ipasavyo kama ilivyoelezwa katika toleo lake la mwaka 2025 na uzinduzi wake kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hapo nchini Tanzania hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo nachoomba ndugu zangu, kwa wale ambao wanataka kuangalia kizuri ambacho serikali imeandaa hivi sasa, kwenda katika tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje kutizama yale ambayo mnaweza kuyapata na kuyafikiri kama Watanzania mlio nje ambao mnataka fursa kubwa sana ya kusema sasa wakati umefika kuangalia kitu gani kizuri ambacho tutaweza kutumia kutokana na sera yetu ya mambo ya nje. Uwakilishi wa nchi sio Wizara ya Mambo ya Nje peke yake kama inavyoonekana. Uwakilishi wa nje ni uwakilishi wa Watanzania walipo mahala popote. Na kwa hiyo tunachokitizama hapa kutizama, je, jina la Tanzania lina nafasi gani kabisa katika ulimwengu wa hivi sasa katika masuala ya kidiplomasia na hususan maeneo ya kiuchumi. Kama diaspora wanataka vile vile wametambuliwa rasmi katika eneo hili, basi na wao wawe na fursa kubwa iliyopo mbele yao kutangaza taifa lao nje na pahala popote walipo. Kuna tofauti mbalimbali ambazo zinajitokeza baina ya wanadiaspora walioko nje, lakini taifa linasimama pale pale kama ni taifa bila ya kuangalia mrengo wa kulia au wa kushoto. Kwa hivyo tunachotaka kufanya kikubwa zaidi ni kutizama, je, tunaweza kuitangaza Tanzania nje na tunaitangaza vipi Tanzania nje kama wana diaspora? Kutambuliwa kwetu kama diaspora kutatoa fursa vile vile kuhakikisha kwamba taifa linasimama na mchango wetu unakubalika kama Watanzania ambao tunaishi nchi za nje. Napenda sana kumalizia makala yangu haya siku ya leo katika toleo hili la sera ya mambo ya nje kuwatakia kila laheri wale wote ambao watakuwa na majukumu ya kutekeleza sera hii ya kitaifa kuhusu sera ya mambo ya nje. Na vile vile napenda kuishukuru serikali kwa kutizama eneo hili na hususan kuwakumbuka diaspora wetu ambao wanakaa nchi za nje. Diaspora vile vile mnahitajika kuangalia yapi mazuri ambayo mtayapata kupitia na sera hii iliyopitishwa na yale ambayo nyinyi mtaweza kuyatumia huku nje. Mwisho wa kumaliza makala haya, napenda vile vile kutoa shukurani kwa wale wote waandalizi waliokaa pamoja na kufikiria wazo la kuandaa sera hii mpya ambayo imechukua muda mrefu, lakini hatimaye sasa imetoka. Nafasi iliyo wazi ipo kwa kila mmoja wepo kuangalia utaifa wa taifa letu na kuangalia maslahi ya taifa letu, kipi ambacho kitafanya taifa livuke pahala salama kupitia sera yake ya mambo ya nje. Asanteni sana Watanzania wote ambao mtapenda kusikia kipindi hiki na kusikiliza toleo hili au makala haya. Karibuni kuendelea kusikiliza vipindi vya Kidodi Podcast katika makala mbalimbali ambayo yanajumuisha mambo kama haya ambayo nimeeleza siku ya leo. Asanteni sana Watanzania wenzangu ambao mtakuwa mnapata fursa ya kupitia tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje na vile vile kuangalia kile ambacho mtakipata kupitia Kidodi Podcast. Na Kidodi Podcast ipo kwa ajili yenu katika makala mbalimbali na matoleo mbalimbali ya masuala ya kijamii. Asanteni sana. Nikimalizia katika siku ya leo, mtangazaji wenu Amini Ali, Kidodi Podcast and Media, kutoka katika jimbo la Washington katika mji wa Seattle. Shukran Watanzania wote na karibuni Kidodi Podcast kwa makala mengine yajayo.